Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali Novemba 2 leo. Nini ambacho kimeandikwa? Na tuanze na gazeti hili hapa la Nipashe. Kubwa, vilevi, kamari, simu, msingi, bima ya afya.
Asiye na bima hapati leseni, hapati leseni ya udereva, pasipoti, hawezi kusajili laini ya simu, haruhusiwi pia kuingia kidato cha tano wala kupata kadi ya NIDA na mambo mengine. Kwa hiyo kuna masharti ambayo yamewekwa ili upate vitu hivyo lazima uwe na bima ya afya. Sasa katika kugharamia mchakato huu wa bima ya afya kwa wote, fedha zitakazotokana na biashara kwenye vilevi, kamari, michezo ya kubahatisha, miamala ya simu na hizo zitakuwa ndio ambazo zitagharamia bima ya afya. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo huko huko pia ndio tunakotoa hela za kuwatibu watu. Na jana mswada umepita, utaweza kufuatilia kwa undani zaidi kujua package zikoje na mfumo mzima utakavyokuwa. Na habari hii imeandikwa kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mafao wenza wa vigogo ya shtua, LHRC na Askofu Munga wang'aka kuhusu wenza wa vigogo wa serikali, na wenyewe pia watakuwa wanapokea mafao wakati waume zao wanapata mafao yale ya kutumikia zile nafasi zao, na wao kadhalika watapata mafao. Na yenyewe pia mswada huo ulipitishwa, unasubiri pia kutiliwa saini na Rais Samia Suluhu Hassan. Makonda asema ukiitwa mstaafu pumzika, acha kuipaza sauti. Hili nalo limekuwa na mjadala mkubwa, watu wakihoji katika taifa ambalo linapiga hatua za kidemokrasia na uhuru wa maoni, uhuru wa kuzungumza. Je, ni sahihi kuwanyamazisha watu kwa kigezo kwamba wao ni wastaafu, kwa hiyo wasiongee, wasubiri mpaka watakapoitwa na vitu kama hivyo? Je, hawawezi kutoa maoni yao pale ambapo wanaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo? Haya, kwa ni maswali ambayo watu wamekuwa wakihoji kuhusu kauli hiyo. Lakini mke wa bilioni ya Msuya aweka wazi mgawanyo hisa kampuni. Lakini hoja sita za jamhuri rufani kupinga kuachiwa Sabaya. Tumeona kesi ikiendelea tena kama haijaisha hivi kwa sababu jamhuri ilikata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa kuachiliwa huru kwa Lengai Ole Sabaya. Mikopo makundi maalum ya rejea na utaratibu mpya ni ile ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe kujua utaratibu sasa ukoje ili kuweza kuipata mikopo hiyo. Sasa tuachane na Nipashe, tutazame Mwananchi.
Kubwa Mwananchi, vipodozi na pombe kulipia bima ya afya. Muswada wa sheria ya bima kwa wote wataja pia fedha za michezo ya kubahatisha, vinywaji vyenye carbon na ushuru wa miamala ya kielektroniki. Lakini wamenukuliwa hapa viongozi mbalimbali ikiwemo waziri wa afya mwenyewe akisema wanufaika katika mfuko huo sasa wataweza kugharamia huduma za matibabu kwa magonjwa sugu na ya muda mrefu kama saratani na magonjwa ya figo na huduma za dharura ambazo zinatokana na ajali. Lakini Stanislaus Nyongo, mwenyekiti wa kamati, amesema kamati imeonyeshwa uthibitisho wa vyanzo vya kugharamia mfuko huo kutoka serikalini, hivyo kamati inasisitiza mfuko huo ulindwe kwa kuwekea utaratibu mzuri wa usimamizi. Kwa upande wake, Tabasamu Hamisi ambaye ni mbunge wa Sengerema amesema tunaleta ugomvi mwingine, tumetoka kwenye ugomvi tunataka kuleta ugomvi mwingine, yani tunachukua pesa kwenye kamari tukamtibu Tabasamu. Yani mcha Mungu kama mimi nitibiwe na pesa ya kamari. Haya maoni yake hayo, na ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Mafao kwa wenza wa vigogo gumzo. Lakini taarifa nyingine nasema sintofahamu vibali chopa ya Chadema, Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Huku polisi ya wakaanga wenzake kizimbani wahukumiwa kifo. Ni simulizi ya mauaji ya Imran Kombe. Haya.
Haya, sawa, tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Baada ya hiyo tutazame Habari Leo. Kubwa ni bima ya afya kwa wote sasa dhahiri.
Hilo likiwa ni kubwa, Watanzania milioni 15.8 walipiwa, wabunge wampongeza Samia, mfuko maalum kugharamia wasiojiunga kuadhibiwa, wananchi ruksa kulipa kwa kudunduliza. Ujerumani yaomba radhi ukatili wa wakoloni, ni kupitia rais wa Ujerumani. Nape asema wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Mahakama yasikiliza hoja 6 kupinga Sabaya kuachiwa. Dereva gari la shule mbaroni kifo cha traffic. Mjane wa bilionea Msuya aendelea kujitetea. Watoto wa kiume waongoza vifo chini ya miaka 5, na spika atoa ushauri malipo kwa wenza kwa viongozi. Na mshauri wa kodi kortini hasara milioni 119 TRA.
Naam, hiyo ni Habari Leo na taarifa hizo mbalimbali. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo. Majira inaandika Ujerumani yaomba radhi wa Tanzania, mswada bima ya afya kwa wote bungeni kwa kishindo. Makonda wapa maelekezo Majaliwa na Waziri Silaa. Askofu amsifu Samia ushindi wa Tulia IPU. LSF kuimarisha utoaji msaada wa kisheria. Bei ya petroli na diesel ahueni jijini Dar es Salaam. Haya, taarifa ambazo ziko hapo. Na tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Yametimia hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu awasilisha bungeni mswada wa bima ya afya kwa wote. Na neema tele kwa wawekezaji Zanzibar, Makonda tema cheche Dodoma, ndivyo linaandika hivyo. Ujerumani yaomba radhi kwa uovu enzi za ukoloni. Nape atoa maagizo mazito kwa ma-RC. Kibano kikundi kinachodaiwa milioni 100 na halmashauri. Wazee wa CCM wakoshwa mageuzi makubwa Zanzibar. Kongamano la kihistoria UWT miaka 3 ya Rais Mwinyi.
Naam, tunakamilisha na gazeti hilo la Uhuru.
Naam.
Azam TV, burudani kwa wote.